Pia katika tukio hili la leo ambalo ni uzinduzi wa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, tunao wakuu wa idara ambao wamefika hapa kushiriki kutokana na umuhimu wa swala zima la mazingira. Wamekaa kule. Wakuu wa idara, nitambue uwepo wenu, naomba msimame.
Wakuu wa idara tuwashangilie, wako wameenea. Safi kabisa.
Pia wako watumishi wengine wote ambao tunao mtendaji wa kata. Naomba wote tuliopo watumishi wa jiji la Dar es Salaam, naomba tusimame kule bali kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatambua nafasi yetu kama jiji kwa maana ya kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba mazingira kwa maana ya mandhari, lakini pamoja na usafi kwa ujumla unakuwa katika viwango vinavyohitajika, kwa sababu sisi tunatoa taswira nzima ya nchi ya Tanzania, kwa maana tuna msemo kusema kwamba Dar es Salaam, Dar es Salaam ni Tanzania. Kwa hiyo jukumu hilo tumeendelea kulitekeleza kwa mikakati mbalimbali, na kama utakavyojionea siku ya leo na taarifa ambayo itawasilishwa kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kuonesha ni jinsi gani halmashauri ya jiji imejipanga na kuhakikisha kwamba mji unakuwa safi na kila mtu anazingatia swala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira, kwa sababu ni faida ya kila mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio hili ni la kwako. Sisi tuko tayari kukusikiliza, lakini pia kupokea maelekezo ambayo utayatoa kwetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri katika eneo hili na tunakuhakikishia kwamba tuko tayari. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Kuhakikisha taka zile zinaondoka kwa wakati. Kwa hiyo niseme tunakushukuru sana na tunakupongeza kwa kazi kubwa. Lakini sisi kama jiji tufikishie salamu sana kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda sasa zaidi ya mwaka wa 7 hatuna changamoto ya kipindupindu. Tulipotokea ilifikia mahala tunatengeneza mahema, tunatengeneza kambi ya wagonjwa wa kipindupindu. Lakini alipotupatia gari takribani 5 za taka wakati alipokuwa makamu wa rais, ile ilitufanya sisi hamasa kubwa sana ya kuhakikisha mji huu tunauweka katika hali ya usafi, na leo hii tumeshika nafasi ya 6 katika bara la Afrika, bimaana wakandarasi wetu na wewe pamoja na timu nzima ya mkurugenzi tumeweza kufanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunampenda na tunamthamini kwa kazi kubwa ambazo anazozifanya. Baada ya kusema hayo, nisichukue muda sana, nikukaribishe uweze kuzungumza na hadhara hii
ya ulinzi na usalama, wadau wa mazingira na wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na mimi nianze kabisa kwa kuwapongeza halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kwa kazi nzuri mnayoifanya
Makofi jamani.
ya usafi na utunzaji wa mazingira katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Ametangulia kusema mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, na sote tuliona kuna kazi kubwa mmeifanya, kwanza ya kuhakikisha mnawapanga wafanyabiashara ndogo ndogo kuwa kwenye maeneo rasmi. Hiyo ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba mazingira yetu na maeneo yetu yanakuwa katika hali ya mpangilio mzuri. Wakati nakuja hapa nimefarijika sana nilivyokuta wadau na wakandarasi mbalimbali wa usafi wa mazingira wako hapa, na nilielezwa kwamba tangu asubuhi mmekuwepo kwenye mitaa mbalimbali ya kata ya Gerezani lakini na kata ya Kariakoo mkifanya usafi. Hongereni sana wakandarasi wote na wadau wetu wa usafi wa mazingira. Tunatambua na kuheshimu kazi nzuri mnayoifanya ya kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa katika hali ya usafi. Leo tukiwa kwenye wiki ya mazingira duniani yenye kauli mbiu kwa nchi yetu Tanzania ni moja tu, tunza mazingira. Nimeona kwa vitendo namna gani mnayovyoitekeleza kauli mbiu hii, hasa tukizingatia kwamba pamoja na kampeni ambayo tumekuwa nayo kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam ambayo inaongozwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla, Ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, lakini hamjataka kukaa na kubweteka na pengine kusubiria kila inapofika mwisho wa mwezi ndio mjitokeze. Lakini mimi ni shahidi kwenu, mimi pamoja na viongozi wenzangu tumekuwa tukishuhudia wakandarasi kwenye maeneo mbalimbali ambayo mmepewa kandarasi ya kuhakikisha kwamba tunafanya usafi na kutunza maeneo hayo. Mmekuwa mkifanya kazi nzuri, hongereni sana. Lakini vile vile hamjaweza kutuacha. Kila tunapokuwa na kampeni ile ambayo tumejipangia kila mwisho wa mwezi, mmekuwa mkiambatana pamoja na sisi. Hii inatupa ujasiri wa kujidai na kuona kwamba hatuna sababu ya kuwaacha, kwa sababu mmeliheshimisha jiji letu la Dar es Salaam kuwa miongoni mwa majiji bora kabisa na masafi barani Afrika kwa kushika nafasi hiyo ya sita. Niwapongeze sana. Tunajua ukitunza mazingira kama tunavyoona kwenye gari hii Satek kwamba mazingira safi ni afya, lakini ukiangalia hata hilo gari lingine nalo linaongelea mambo hayo hayo kwamba mazingira yakiwa safi, maana yake hata afya zetu zinaweza zikawa katika hali ambayo ni timamu na itatuwezesha kufanya kazi na kutekeleza majukumu mbalimbali yale ambayo yanatupasa tuyafanye. Kwa niwasihi kupitia wiki hii ya mazingira, tusichoke. Sisi jiji la Dar es Salaam ndio tunabeba taswira na sura ya nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu wageni wengi wanaofika katika nchi yetu, pengine wale wanaokuja kutoka mataifa mbalimbali, destination ya kwanza ni kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kama watafika na kuona kwamba mazingira yetu hayako katika hali ya usafi, maana yake itapeleka message na taarifa kwamba Tanzania ni chafu. Lakini sisi tukiwa katika hali ya usafi na utunzaji wa mazingira ulio mzuri, maana yake mara moja itaonekana kwamba nchi yetu ya Tanzania ni safi na kwa kweli iko katika hali ambayo tunaweza tukalinganishwa hata na nchi zingine za Ulaya. Na mimi sina shaka na nyinyi, tumefanya kazi kubwa na bado tunaendelea kufanya kazi kubwa, lakini utunzaji wa mazingira uambatane pia na upandaji wa miti kama ambavyo tumeelezwa na mkuu wetu wa idara ya usafi na taka ngumu kwamba kwenye wiki hii ya mazingira kwenye wilaya yetu ya Ilala tutakuwa tukitekeleza hili jukumu la kufanya usafi, lakini sambamba na hilo tutafanya kazi pia ya upandaji wa miti. Tunalo lengo kama wilaya la kuhakikisha kwamba tunapanda miti isiyopungua 1,500,000, na kazi hii tumeshaanza kuifanya na tunaenda nao vizuri kupitia wadau mbalimbali, idara yetu ya mazingira, lakini na TFS wameendelea kutuhakikishia uwepo wa miche. Na nitumie nafasi hii ya wiki ya mazingira kuwasihi wananchi wote wa wilaya ya Ilala na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kujitokeza na kukutana na wataalamu wetu ili tuweze kupata miche ya kivuli, lakini vile vile na miche ya matunda ili tukapande kwenye maeneo ya makazi yetu. Lakini sambamba tutakuwa pia na kazi ya upandaji wa miti kwenye maeneo ya wazi, maeneo ya pembezoni ya barabara, kwenye maeneo hatarishi kama maeneo ya mabonde, ili kukabiliana na mmomonyoko wa udongo. Yote haya tukiyafanya, tutakuwa tumetekeleza kwa vitendo ile kauli mbiu ya Tanzania ni moja tu, tunza mazingira.
Na sisi tutakuwa ni sehemu ya dunia tunaposherehekea wiki hii kuhakikisha kwamba tunayafanya haya kwa vitendo. Nitumie pia wiki hii ya mazingira kuwasihi wananchi na wafanyabiashara mbalimbali kwenye jiji letu la Dar es Salaam, pamoja na kazi nzuri ambayo inafanywa na wadau wetu na wakandarasi ambao tumewapa jukumu la kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa katika hali ya usafi, tujiepushe wananchi na utupaji wa takataka ovyo. Tumetoa madustbin sehemu mbalimbali za jiji letu la Dar es Salaam na tunaendelea na jukumu hilo. Niwaombe, tunavyokunywa maji tukiwa kwenye vyombo vya usafiri, tuhakikishe tunavyomaliza kunywa maji tusitupe chupa zile nje. Na nilishatoa agizo pia kupitia kampeni yetu ambayo tunaifanya kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam kwamba kwenye vyombo vya usafiri nako kuwe na dustbin, ili tuhakikishe pamoja na usafi unaofanyika isiwe sasa kwamba kwa sababu kuna watu wanafanya usafi basi tutupe takataka kila tunavyojisikia. Tukifanya hivyo tutakuwa tunafanya jambo ambalo si jema, tutakuwa hatutunzi jiji letu. Tuone ufahari wa sisi mtu mmoja mmoja kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya kuliweka jiji letu katika hali ya usafi. Tuuchukie uchafu. Kitu chochote kinapokuwa mahali ambapo sio mahali pake, ule ni uchafu. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunashirikiana kwa pamoja kwa vitendo kuhakikisha tunaliweka jiji letu katika hali ya usafi. Lakini nitoe rai pia kwa wafanyabiashara ndogo ndogo na wafanyabiashara wale wakubwa kuhakikisha kwenye maeneo yetu ya biashara, kama ni wenye maduka, tunakuwa na dustbin, na pale wakandarasi wetu wanapopita wakifanya usafi, then taka zile ambazo tunakuwa tumezikusanya kupitia kwenye vyombo maalum vya kutunzia taka viweze kuchukuliwa na kupelekwa mahala panapostahili. Lakini tujiepushe na utupaji taka ovyo. Wataalamu wetu wa mazingira lakini na maafisa afya watakuwa wakipita kila sehemu tunakofanya biashara. Tukikuta eneo lako lina taka za aina yoyote ile, tutakuuliza ni kwa nini na lini hizi taka zipo hapa, na kwa nini unakubali kufanya biashara katika eneo ambalo ni chafu, au wewe mwenyewe pengine ni sababu ya uchafuzi wa maeneo hayo. Tunajua taka hizi zikitupwa na zisipoondolewa kwa wakati au kukatokea mvua, huwa ni chanzo pia cha magonjwa. Ameongea hapa mstahiki meya wetu wa jiji la Dar es Salaam. Tumeshuhudia mkoa wetu na wilaya yetu kwa kipindi cha muda mrefu sasa hatujaweza kushuhudia magonjwa ya mlipuko. Hii ni kwa sababu tumefanya kazi nzuri sana katika eneo hili la utunzaji wa mazingira na usafi wa mazingira kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam.